Kwa ruhusa yako naomba nimkumbushe tu Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwenye taarifa hiyo hiyo ya kijinai kifungu namba cha pili namba 14 inasema utaratibu wa kuajiri askari wa Jeshi la Magereza na Jeshi la Polisi kwa kigezo cha kupitia Jeshi la Kujenga Taifa na Jeshi la Kujenga Uchumi kwa kujitolea umelalamikiwa na wadau kuwa umechangia baadhi ya vijana wenye sifa za kujiunga na Jeshi la Polisi na jeshi kukosa nafasi. Na hivyo tume imependekeza kwamba hicho kigezo kisiwe cha msingi. Ukweli unabaki kuwa ukweli, Mwanasheria Mkuu. Hili swala ni swala la kibaguzi, na ifike hatua sasa bunge letu lifanye maamuzi kwa manufaa ya vijana. Mheshimiwa, naomba kutoa hoja kwa sababu mchakato wa ajira uliotangazwa na uhamiaji, Jeshi la Magereza na TAKUKURU bado haujafika mbali. Naomba mchakato huo utangazwe upya. Vijana waliomaliza kidato cha 5, cha 6, cha 4, cha 6 ambao hawajapata nafasi ya kuajiriwa kutokana na hicho kigezo waruhusiwe kuajiriwa, waruhusiwe kuomba kuajiriwa tena, wapate nafasi ya kuomba kuajiriwa na hilo jeshi. Naomba kutoa hoja.
Tumika na jeshi katika kutekeleza majukumu yake. Katika nchi ambayo bado hatujawa na uwezo wa kuwapeleka vijana wote kwenye Jeshi la Kujenga Taifa, tunatenda dhambi kuwabagua na kuajiri wengine kwa kutumia kigezo cha kupita kwenye Jeshi la Kujenga Taifa, kwa sababu wapo vijana wengi wanatamani kuingia Jeshi la Kujenga Taifa, lakini hawakuwahi kupata hiyo fursa ya kupita.
Mheshimiwa Spika, kwa kuwa JKT wanakwenda kujifunza ukakamavu, uzalendo, uraia na mengineyo, Mheshimiwa Spika, kutokana na dhana ya vijana wengi kwamba wanabaguliwa kutokana na nafasi hizi kwa sababu hawajapitia JKT, mimi ushauri wangu kwa serikali, sisi kama bunge tuishauri serikali kwanza wachaguliwe, isiwe si kwa kigezo cha kwamba lazima awe ametoka JKT. Baada ya kuchaguliwa ndio wapelekwe JKT wote ili kusudi watimize vigezo vya kuchaguliwa katika ajira husika. Kwa sababu hata kipindi cha nyuma tunakumbuka walikuwa wakichaguliwa kwanza, wanapochaguliwa ndio wanapelekwa kwenye mafunzo ya JKT ili kwenda kwenye ajira. Na hata kama wanakuwa wamekwenda JKT baada ya kuwa wametoka mashuleni, ni kwamba bado wanakuwa hawajajiweka kiakili kwamba wanakwenda kufanya kazi ya jeshi la polisi au na majeshi mengine. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ombi langu ni kwamba serikali sasa ikubali kwamba waajiliwe kwanza vijana, alafu wapelekwe kwenye mafunzo ya JKT ili na wao waweze kupata ajira. Nashukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Rashid Shangazi atafuatiwa na Mheshimiwa Omar Omar. Mheshimiwa Mpina ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika kwa nafasi. Kwanza naanza kwa kuunga hoja mkono ya Mheshimiwa Mwenisongole. Mheshimiwa Spika, jambo hili ni baya sana kwa sababu kwanza linakiuka katiba, ibara ya 22 kipengele kidogo cha pili kiko wazi kwamba hapa kuna ubaguzi. Lakini Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya kwanza na ya pili ya nchi yetu zilikuwa na mapato ambayo si makubwa sana, lakini bado katika awamu hizi waliweza kupeleka vijana wote waliomaliza kidato cha sita kwenda mafunzo ya JKT kwa mujibu wa sheria, na ilikuwa ni lazima vijana wote waende, na tumeona wakienda kujifunza uzalendo, ukakamavu na kila kitu, na ndio ambao waliobahatika kupata mafunzo hayo wametufikisha mahali pazuri katika taifa. Sasa mimi ninaombi, kwa kuwa tatizo kubwa la JKT ni fedha, kwamba hawapati fedha za kutosha, basi wangeangalia kuratibu haya mafunzo badala ya miezi mitatu ya sasa wayapunguze hata kwa mwezi mmoja, ili vijana wote waweze kwenda kama tatizo ni gharama. Lakini la pili ni Wizara ya Fedha sasa kuona uwezekano wa kuweza kutoa fedha za kutosha kwa ajili ya JKT ili vijana wote wanaomaliza kidato cha sita waende wakapate mafunzo haya muhimu ambayo yanasaidia Pia kutambua na kuelewa uzalendo wa taifa lao. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Mheshimiwa Omar Omar atafuatiwa na Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina. Mheshimiwa Patrobas Katambi ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika, na mimi kwanza naunga mkono hoja hii tulionayo hapa mezani. Na sababu zangu kwa kweli, kwanza tunatengeneza ubaguzi, na ubaguzi huu upo katika nchi yetu yote ya Tanzania. Tukiangalia JKU, tukiangalia na JKT, kwa sababu Zanzibar tuna JKU, wenzetu huku Tanzania bara tuna JKT. Kwa hiyo hili ni moja katika jambo ambalo vijana wetu wengi tunawakosesha fursa muhimu za kufanya kazi zao ambazo ni muhimu kwao. Lakini la pili ni kwamba vijana wengi tunawapunguzia umri. Umri wao unapofika kuajiriwa, kwamba tunavyojua kwamba jeshi la polisi lina vigezo maalumu, jeshi la magereza na majeshi yetu yote yana vigezo maalumu vya umri. Kwa hiyo kipengele cha umri ni kipengele ambacho tunawanyima fursa. Vijana anakwenda ana umri wa miaka 25. Sasa leo unampeleka siku zote naomba nafasi, hapati JKU, hapati JKT. Matokeo yake mpaka anafika miaka 35. Uzalendo utumike ili vijana wetu waendelee kupata ajira katika nchi yetu. Asante sana Mheshimiwa.